Kuna makubaliano sasa ya nchi wanachama wa mkataba wa COP 28 ambao kulikuwa na makubaliano 11 kati ya yote. Makubaliano hayo, la kwanza ilikuwa ni lengo la pamoja la kuhimili mabadiliko ya tabia nchi pamoja na mwongozo wake ambao unabainisha mwelekeo ambao jumuiya ya kimataifa inapaswa kufuata ili kuwezesha jitihada za kuhimili mabadiliko ya tabia nchi, ikiwemo shabaha za kuwezesha upatikanaji wa rasilimali fedha, teknolojia na kujenga uwezo ustahiki katika maeneo yetu yaliyobainishwa. Hili lilikuwa ni lengo la kwanza. Lakini lengo la pili katika mkutano huu ni uendeshaji wa mfuko wa kukabiliana na upotevu na uharibifu ambao nimesema pale mwanzo, loss and damage, unaotokana na mabadiliko ya tabia nchi na uundwaji wa bodi ya ushauri ya mfuko huo. Katika mfuko huo wanachama wamekubaliana kuwa Benki ya Dunia itasimamia mfuko husika kwa kipindi cha miaka 5, kipindi cha mpito hicho, na Sekretarieti ya Umoja wa Mataifa inashughulikia majanga itakuwa ni sekretarieti ya bodi ya ushauri. Kwa hiyo ile inayoshughulikia majanga itakuwa kama sekretarieti ya bodi ya ushauri, lakini Benki ya Dunia imepewa jukumu la kipindi cha miaka 5 kuhakikisha kwamba inasimamia mfuko huo. Jumla ya kiasi cha takribani dola za Kimarekani milioni 792 zimeahidiwa kutolewa kwa ajili ya mfuko huo. Hii ni kama tunasema ni kama ndio advance kwa ajili ya kuanza kutekeleza mfuko. Kwa hiyo commitment hii sasa, lakini aliyopewa jukumu la kusimamia ni World Bank, lakini ule mfuko wa kusimamia majanga wa dunia utashughulika kama secretariat board kwa ajili ya usimamizi wa karibu. Eneo la tatu ni tathmini ya kuanza utekelezaji wa makubaliano ya Paris imekamilika, Global Stock Take, na kupitishwa na mchakato wa kuanza tathmini ya pili. Kwa hiyo mchakato umepitishwa wa kuanza tathmini ya pili. Tathmini hiyo iliangazia masuala ya upunguzaji wa gesi joto ambapo zinahitajika kupunguzwa kwa asilimia 43 ifikapo mwaka 2030 ili kuwezesha joto la dunia kutopanda zaidi ya nyuzi joto 1.5. Kwa hiyo hili ni eneo la pili ambalo limeonekana ni kama ni maazimio. Na eneo la tatu ni mfuko wa mabadiliko ya tabia nchi, yani Green Climate Fund, umepokea ahadi ya fedha zaidi wakati wa COP28 kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 12.8 zimeahidiwa kutolewa kwa ajili ya mfuko huu. Eneo la tano ni kwamba mfumo wa masoko na usio wa masoko wa biashara ya kaboni, nchi zimesisitizwa kuimarisha zaidi mikakati ya taifa ya kupunguza na gesi joto na kuimarisha misingi ya matumizi ya soko katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Eneo la sita ni kujenga uwezo wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa nchi wanachama zimekubaliana kuwa nchi zinazoendelea zinatakiwa kujengewa uwezo kuhusu mfumo wa utoaji wa taarifa na jitihada zinazochukuliwa katika nchi husika za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kama mkataba ilivyoelekeza, ikiwemo matumizi ya mfumo wa uwazi na utoaji wa taarifa ya misaada inayotolewa kwa nchi hizo. Eneo la saba ni kuimarisha utekelezaji wa hatua za kupunguza uzalishaji wa joto duniani. Maeneo yaliyowekewa msisitizo ni pamoja na matumizi ya teknolojia na mbinu za asili ikiwemo utunzaji wa mifumo ekolojia ya misitu, bahari na milima inapaswa kuimarishwa. Eneo la nane, kuendelea na uhairishaji wa teknolojia. Nchi na wadau wanapaswa kushirikiana katika kuwezesha upatikanaji wa teknolojia rafiki na rahisi kwa ajili ya kuhakikisha na kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Eneo la tisa ni kuanzishwa programu ya vijana ambayo inatambulika chini ya utaratibu wa mkataba wa makubaliano ya mabadiliko ya tabia nchi, ambayo vijana kati ya miaka 18 hadi 35 watateuliwa kuendesha majadiliano kwa ajili ya kuimarisha ushiriki wa vijana katika shughuli za mabadiliko ya tabia nchi. Eneo la 10 ni programu ya mpito yenye kuzingatia haki imeanzishwa kwa lengo la kuendesha mijadala ya kutafuta mfumo bora wenye haki utakaowezesha kipindi cha miaka ya mpito. Na eneo la 11 na mwisho na majadiliano kuhusu programu ya upunguzaji wa gesi joto yanaendelea katika mkutano ujao. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo yalikubalika.